Kaenda akabuni serikali yake, kakawa na kuapisha kwake, bla bla bla, haya mambo yakaisha hivyo.
Ndio.
Sasa akaja jamaa ule ambaye alikuwa alisusia uchaguzi, alifanya ile uchaguzi wa Agosti kutupiliwa mbali, na pia akasusia ile uchaguzi wa marejeo.
Ndio. Ndio.
Sasa anakuja kudai kwamba yeye ndiye alishinda kushinda ile uchaguzi wa Agosti. Sasa swali limejitokeza, ni vipi wewe ulishinda uchaguzi wa Agosti wakati ambapo ni wewe mwenyewe ndio ulienda katika mahakama ya upeo, mimi nikasaidiana na yeye tukatupilia yale matokeo mbali na mahakama ikakubaliana na sisi. Sasa wewe ukitumia vyombo vya habari ama ile nafasi yako ambayo ulionayo kupropagate ile tunasema hate against serikali ambayo iliyoko sasa hivi.
Ndio.
Na unajua kawaida, tuambiane tu ukweli kwamba siasa zetu Kenya ni siasa za kikabila. Leo hii tunazungumzia, tunajua kwamba serikali ya Jubilee NIC, tunajua kwamba predominantly ni Wakalenjin na Wakikuyu na labda watu wengine hapa na pale, kabila zingine.
Mm.
Tunajua kwamba mrengo wa NASA ni predominantly Wajaluo, Wakamba.
Wajaluo wengine.
Unajua ni kutaka kukubali, lakini kuna Wakamba pale predominantly.
Ndio.
Unaona?
Yeah.
Sasa ukianza kufanya ile siasa ya chuki, na ndio utaona katika 14 point agenda yetu tumetambua kwamba siasa zetu zinaleta chuki, zinaleta tofauti. Sasa wakati ambao unatumia hiyo nafasi yako ambayo ulionayo ili kupeperusha hiyo hate against serikali, against kabila fulani, watu kutoka sehemu fulani, hiyo tayari inalete vita, hata inahatarisha nchi.
Ndio.
Unaona?
Lakini swala moja ambalo
Sasa hiyo ndio inasababisha, hiyo ndio sababu mimi ningetarajia serikali ya President Uhuru ikuje ijieleze, iseme kulingana na kipengele cha 24 kwamba nina sababu ya kulimit hii media freedom sababu inatumiwa vibaya.
tumelimit.
Kwa mfano, wawezaje kusema kwamba media freedom itumiwe ili kuapisha rais mwingine katika nchi ambayo tayari iko na rais na iko na serikali? Wacha lazima tuambiane ukweli bana, tuache kudanganyana.
Swala moja nataka nikuulize Daktari Ekuru.
Yeah.
Kwanza kabisa katika hili swala la kiongozi wa upinzani Raila Odinga, kwamba yeye
Sasa yeye ni kiongozi wa upinzani ama yeye ni rais? Tuambiane ukweli.
kiongozi, mimi nitamuita kiongozi wa upinzani, lakini rais wa watu amesema, people's president, lakini sio rais wa nchi ya Kenya.
No, yeye amejideclare rais. No. Wacha kumbandika mamlaka ambayo mwenyewe hataki bwana.
Lakini aliapishwa kama people's president,
Yeah.
Haya, tutumie jina yake juu tukitumia rais ndio it's also
aliapishwa
Lakini pia amesema atabuni serikali parallel na ile serikali ambayo iliyoko sasa hivi.
treasonable to call someone else a president. Hebu tuongee juu ya
lakini kama nani?
Yeah?
hiyo.
Kama people's president, kama
Kama rais.
What is
people's president.
Yeah, of the Republic of Kenya.
Manake
Bwana Aukot, Bwana Aukot.
Yes, bwana Mwakideu, tusikizane.
Haya, swali langu Daktari Ekuru, daktari kidogo kwanza, kidogo
Umeangalia ile kiapo alikula Raila?
nimekiona
Alisema the People's Republic, the President of the People's Republic of the Republic of Kenya. Ona.
president, the people's president.
The People's President of the Republic of Kenya. Iko hata katika mtandao.
Hata niko na inaitwa nini, inaitwa nini ile sauti yake haswa, niko na sauti yake naweza kuicheza.
Yeah. Anyway, sikiza bwana. Anyway, sikiza. Hilo sio jambo kubwa kwangu.
Haya, swali langu ni hili,
Okay.
Yeah.
swali langu ni hili. Yeye mwenyewe alikuwa amesema wazi kama kiongozi wa upinzani, na nitamuita tu kiongozi wa upinzani, kwamba uchaguzi ule wa tarehe 8 alikwenda mahakamani kwa sababu ulikuwa umemtangaza Rais Uhuru kama Kenyatta, ilhali hayo matokeo yaliyomtangaza Uhuru kama Kenyatta sio ya ukweli, kwamba yeye ndo ameshinda.
Hakusema hivyo.
Yeye mpaka leo hii anasema alimshinda.
Mwakideu, mimi nilikuwa katika haya.
Mpaka ngoja kidogo, mpaka leo hii anasema yeye alimshinda Rais Uhuru katika uchaguzi wa tarehe 8. Mpaka leo hii anaamini kwamba alimshinda.
Wajua hata mimi pia naweza kudai kwamba nilishinda hiyo uchaguzi.
Walakin.